Akizungumza kwenye uzinduzi huo ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni kufungua fursa ya matumizi ya takwimu kwa ajili ya kufikia uchumi wa kidijitali, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mhandisi Hamadi Masauni amesisitiza kutoa mada zenye tija na matumizi bora ya takwimu ili kufikia uchumi wa kidijitali.
Ndugu watoa mada, nitumie nafasi hii kukumbusha kuwa mada mtakazozitoa kwa washiriki wa tamasha hili waliopo hapa kumbini na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao ndani na nje ya nchi zilenge kutusaidia ni kwa namna gani tunaweza kutumia fursa za teknolojia zilizopo katika kuimarisha uchumi wa Tanzania, na hususan kipindi hiki ambacho dunia inapambana na janga la ugonjwa wa Uviko 19. Ndugu mwenyekiti na mkurugenzi wa DILA, nimefurahi kusikia asasi hii ya DILA nafanya kazi kwa karibu sana na serikali kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na ile Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar OCGS, pamoja na wizara, idara, taasisi mbalimbali katika masuala ya kuzalisha taarifa za takwimu ambazo zinatumika katika kupunguza pengo lililopo katika uzalishaji wa takwimu rasmi za serikali. Huu ni ushirikiano mzuri sana ambao tunautaka na kuona ndani ya serikali ya awamu ya sita kwa mfumo wa win-win situation. Sio asasi kazi yao ni kuponda serikali na kutokutoa ushirikiano wa kutosha kwa kutoa majawabu pale ambapo nchi inahitaji mawazo ya pamoja ili kusukuma gurudumu la maendeleo kwa maslahi ya wananchi wote.
Mhandisi Masauni pia amesema kuwa uchumi wa kidijitali unaenda sambamba na azma ya serikali ya awamu ya sita.
Kauli mbiu ya tamasha hili inaenda sambamba na azma ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inachukua hatua mbalimbali za kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji yanayoruhusu mapinduzi ya kidijitali kwenye uchumi wa nchi yetu. Ndugu washiriki, lengo kuu la tamasha hili ni muhimu sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaendelea na utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kuanzia mwaka 2021-22 hadi mwaka 2024-25 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu, ambao umelenga kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati kutumia teknolojia za kisasa kwa lengo la kukuza uchumi kufikia asilimia 8 hadi 10. Uchumi wa kidijitali ndiko tunakolenga kwa kutumia teknolojia, ubunifu na sayansi katika sekta za kiuchumi na hususan katika sekta ya fedha.
Kwa upande wake, Omar Bakari ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa Data Tamasha mwaka 2021 ameeleza nia ya tamasha hilo huku akieleza lengo kuu la Data Tamasha katika kupanua sekta ya uchumi wa kidijitali katika takwimu.
Nia na madhumuni ya tamasha hili ni kuhakikisha kwamba tunaongeza chachu ya utumiaji wa data katika maamuzi mbalimbali katika nchi yetu, katika ngazi mbalimbali. Leo hii hapa tumekutanisha wadau kutoka ndani na nje ya nchi, kutoka katika sekta binafsi, lakini vile vile katika sekta za serikali, wataalam mbalimbali, na nia hapa ni kuangalia sasa ni jinsi gani hasa katika huu uchumi wa kidigitali ambao utachangia uzalishaji mkubwa sana wa data, na data hizi inabidi tuzitumie ili kuweza kuboresha uchumi wetu kwa kasi zaidi. Kwa hiyo kwa siku ya leo, kesho na kesho kutwa tutakuwa na wadau takriban 500 ambao wadau hawa watajadili katika sekta mbalimbali ambazo ni muhimu katika uchumi wetu, ukianzia sekta za mazingira, sekta za afya, sekta za kilimo, na sekta ya elimu na zinginezo. Lakini nia hasa ni kuangalia katika yale maeneo ambayo bado hatujafanya na kujiandaa vizuri na uchumi wa digitali, hasa katika matumizi ya data, ni vitu gani basi viweze kufanyika na tutashirikiana namna gani kama wadau ili kuweza kuisaidia serikali yetu iweze kwenda kule ambako inahitajika kwenda.
Naye Roslyn Muria ambaye ni mkurugenzi mahusiano Vodacom Tanzania amesema Data Tamasha mwaka 2021 lina manufaa hasa katika sekta ya mawasiliano katika kuwezesha wateja katika uchumi wa kidijitali.
Innovative products ambazo zinapelekea sasa kwa mfano kuangalia jinsi gani ya kujumuisha wananchi wote katika mfumo mzima wa uchumi. Kwa mfano pale ambapo panahitajika kuwe na mikopo midogo midogo kwa kutumia teknolojia, kwa kutumia data, tumeweza kubuni services ambazo zinampelekea mwananchi wa kawaida kabisa uwezo wa kubenkika. Kwa hivyo kwa mfano ukiangalia upande wa M-Pesa, 2008 wakati huduma hii imeanza mpaka sasa hivi, ripoti zinaonyesha kwamba kuanzia asilimia 15 ya watu kujumuishwa katika mifumo ya kifedha imepanda mpaka asilimia 65. Hii yote inatokana na jinsi gani data imeweza kutumika kuweza kupeleka mifumo ya kumsaidia Mtanzania wa kawaida kutoka pale ambapo alipo, ambapo hayuko jumuishwi mpaka kuwa jumuishi, kutokana na matumizi mazuri ya takwimu, matumizi mazuri ya data na ubunifu.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.